Kwa hiyo babu, hivi vitu unauza?
Bwana mjukuu wangu, nauza hivyo bwana, vingine hivi huku. Hivi hapa. Na vishati vingine hivi hapa. Navyo vyote nauza bwana. Mniungize bwana mjukuu wangu.
Mimi nitakuungisha ili fagio.
Hilo
Lakini mimi na swali nataka nikuulize.
Bwana.
Kwa hiyo hii ndio biashara yako ya kila siku?
Hiki ndio kibiashara changu bwana. Najizungukia humo na usausa bwana.
Unajua babu, unanifurahisha sana kabisa. Umri wako na hizi biashara vitu viwili tofauti kabisa. Kwa sababu gani? Hivi vitu ni vya vijana, sawa? Wewe ulitakiwa sasa hivi ni mtu wa kula pension tu, yani umetulia kibarazani kwako, sawa eh? Unaletewa unakula, sio wa kuhangaika majuani au majiani.
Sasa unavyosema pesa ni hizo, mimi ninavyojua ni watu wa serikali walioajiriwa serikalini. Mimi niliajiriwa, mimi niliishia darasa la 7. Sasa pesa ni pesa, ni mimi ningekula wapi? Na sitoa wapi hizo pesa?
Sawa sawa sawa, kuishia darasa la 7 sio tija, ila ujana wako ulikuwa wapi eh? Mpaka unafikia hatua hii ambayo unafikia sasa hivi, huoni kama unadhalilika mzee wangu?
Kwa maana hiyo unanisarau kijana wangu, kwamba ninachokifanya mimi umeona sio biashara madudu, sio?
Hapana.
Kijana wangu, tusiende mbali.
Ndio.
Una miaka mingapi wewe sasa hivi?
Mimi ndo kwanza nina 28.
Una miaka 28. Na mimi babu yako unavyoniona, unavyonisarau, nasema nimekongoroka, nilikuwa wapi enzi za ujana wangu? Na mimi mwenzio nilikuwa nasema 28. Sasa nikuulize kaswali bwana. Umesema mimi ni nahangaika na vitu vya vijana. Mpaka sasa hivi umefikisha 28, umejiwekeza. Una kamradi kokote?
Hapana.
Hauna kamradi kokote. Unatumbuzi nyumbani? Unatumiti sehemu? Hata kakiwanza huna. Sasa nikwambie, hata mimi nilikuwa nasema bado 28. Na kuna sikukuu inayokuja nasema bado 28. Inayokuja 28, 28. Ndio mwisho wa siku kijana wangu. Nimejikuta niko hivi nimekongoroka. Kwa maana hiyo nimekumbuka wakati jua limeshazama. Sijui unanielewa. Nimekumbuka wakati wa kutafuta maisha wakati jua limeshazama bwana. Ni kweli. Hata hivyo naogopa na uzee huu wakinikamata kwenye wizi kuiba vitu vya watu sitaki. Ndio maana nimeona bora nitafute kamutaji. Nimeuza kambuzi, nimejumua utu niusake mitaani bwana. Kona mimi mwenzio nilikuwa nasema bado 28. Mbona bado bado nina 28, mbona bado bado, ndio hivi jua limezama sasa. Umenielewa? Acha kusarau watu wewe. Bado 28, 28, huna tambuzi. 28, huna takuku. 28, huna takakiwani. 28, huna takamkomba kandisi. Shauri yako. Na mimi mwenzio nilikuwa nasema hivyo 28. Bora mwenzio leo nimekuwa mazinga. Wewe watakukamata kwenye wizi watakuponya tu. Jamani, nauza nguo vya watoto wa kike, vikauni na mifyakio jamani, nauza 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 jamani. Mwenyote mnakaribishwa wateja koko.
Alo baby. Mi niko kwenye aka kaduka pembeni yake hapa. Mi ndio nimesimama hapa barabarani baby. Cho, amuna mi sio mwenye huyo mwenye tako. Mi baby sina tako lakini wewe mwenyewe unajua.
Aya sawa, nimekusubiria basi hapa barabarani. Wewe shauri yako, ukichelewa wataniiba yo.
Nauza vikauni vya watoto wa kike, nauza na mifagio. Wateja karibuni kwa kweli mwe.
Eh,
Nauza vikauni mifagio.
babu.
Mjukuu.
Subiri babu, taspota.
Habari yako?
Oh, asa unanikumbuka mimi mteja wako wa siku zote.
Nimekukumbuka bwana, wewe si kateja kangu bwana, unaniungisaka bwana.
Mimi ndio koku.
Leo nimeleta vitu vingine vipya.
Yo, hata mimi naona.
Usubiri bwana, mbona una haraka? Angalia leo nimeleta hivi.
Hamuna, mimi sitaki hivi babu.
Usubiri bwana, mtaratibu hivi hapa.
Hamuna hizi mimi sitaki.
Hivi ufitaki, subiri nikuonyeshe vitu vingine.
Nataka hayo. Yo mawe.
Aka bwana.
Chu, sasa babu aka sika mtoto aka.
Wale wa vitoto vya hivi vinapenda wale wa michezo ya wa Simba Simba.
Mimi sina mtoto wa mchezo, nataka ya kwangu.
Kuna aka hapo na kenyewe kasuburi yako. Ako akakutoshi wewe.
Ebu aka kanitoshi, si unaona aka ni kama mtoto.
Angalia kuna vichupi hivi hivi havitoshi.
Ehe. Sasa babu, haya ndio mambo kulaleki. Hizi chupa umenunua wapi? Mbona zinaonekana brand new?
Na kisaka bwana tina.
China.
Hey.
Yo, kulaleki babu, unafika hadi China. Yo mawe.
Na kisa umeona aka kalivyo kasuburi yako.
Kulaleki aka.
Hii ni toleo jipya, hamuna mwenye nako hapa mtaani.
Yo, yo.
Kasuri yako.
Ni kazuri aka.
Tutoe yako bwana.
Babu,
Basi tutoe uangalie yako kama umeona kamekupendeza.
aka nimeona ni. Siku ile uliniuzia lichupi lipana la shilingi 2000 babu.
Na aka 2000 bwana, si unaona kalivyo kasuri ojiji no wako.
Kweli aka ni ojili nyo.
Ojiri no wako kasuri kweli. Pima, unapimia shingoni huko, sipime sasa hivi kwa kuvaa, pimia huko.
Ay. Yo mawe hebu.
Kana kutosa, kana kutosa.
Kananitosha eh?
Unasungusa hadi huko shingoni. Wanasungusa haka huko.
Kananitosha. Hai, kweli kazuri aka nimekaelewa. Sasa aka babu si unipunguzie aka.
Hakuna koko hapo, hamuna, bora tuache sasa. 2000 nauza yako bwana.
Ni babu, la siku ile linanitepeta.
Sasa yako ndo size yako wewe.
Aka ndio katanibana vizuri aka.
Hizi natanuka.
Hata mimi natanuka kila siku.
Kanatanuka ako rojiri ino.
Basi babu, mi leo na kashilingi 500 tu.
Hamuna bwana, 500 hapana.
Babu, nipunguziepo basi si.
Siusi. 500 siusi bwana. Bado chukua hata mfakio basi huku kafyakiria yake ndani.
Hamuna, mi nataka hii chupi naenda kuonana na baby.
2000 bwana hako hamna bwana.
Basi babu, chukua hii.
Shingapi?
Shika kwanza, subiri kidogo.
We, hii shilingi 500 bwana, we, hii shilingi 500.
Babu, mi nimesha kaelewa haka.